Siku Yesu amezaliwa, ambao leo tunaita sikukuu ya Noeli au Christmas. Christmas ya kwanza ilisherehekewa na malaika pamoja na wachungaji. Kuna watu wengine huwa hawapendi kuifuatilia hii tunayoita Christmas leo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, nawakaribisha sana kwenye kipindi hiki cha Warning of Last Days. Mahali popote ulipo, ni mie mwalimu wenu Isaac Deme ambaye nafanya uchambuzi wa Biblia na tuendelea kujifundisha pamoja. Tunaishi kipindi cha mwisho, kipindi ambacho lazima tuweze kuamka na kuwa makini ili tuweze kuokoa maisha yetu pamoja na maisha ya wengineo. Na kukaribisha sana leo, ningependa tuweze kumsikiliza mchungaji ama mwalimu MWANKEMWA kuhusiana na dai la Krismasi. Ameweza kufundisha ya kwamba Kristo alizaliwa Krismasi, na pia Krismasi alisema ni sehemu ya ibada ya Mkristo yoyote duniani. Lakini leo ningependa tuweze kuangalia katika maandiko, je, inakubalika? Je, Krismasi inatambulika ama ni fundisho lilitoka wapi? Na kabla tujaendelea, ningependa kukuambia ya kwamba katika kitabu hiki ambacho kinaitwa The Origin of Christian Festivals. Hiki kitabu kimebeba historia mingi. Hiki kitabu kuhusiana na sheria ama kuhusiana na sherehe za Wakristo wote duniani. Kitabu hiki ni kidogo lakini kiko na historia kubwa ya ajabu. Mpenzi, naomba uweze kupata kitabu hiki kwa bei nafuu. Uweze kukipata peke yake kwa bei nafuu. Uweze kujiekemisha ili usidanganyike kuhusiana na Christmas, ili usidanganyike kuhusiana na ibada za uongo ambazo zimeanzishwa na huyu mwanamke ambaye unamuona kwenye hii picha. Huyu ndio mtungaji, huyu mwanamke huyu. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuhakikisha ya kwamba unajipatia nakala yako, kwa pesa kidogo, alafu endelee kujifundisha mengi. Kitabu hiki jina lake ni The Origin of All Christian Festival, The Origin of All Christian Festival. Kwa bei nafuu utakipata. Na pia kwenye hii somo nitaweza kukitumia, maana kitabu hiki kimenukuliwa kutoka kwa encyclopedia ya kale ambayo imebeba historia ya vile sherehe zilivyoingizwa kwenye Ukristo, kitabu hiki. Kwa hivyo ukikipata utakuwa ni mtu ambaye hatadanganyika kuhusiana na sherehe zinazoendelea duniani. Sasa tunapoingia kwenye somo hilo, hebu tumsikilize sana. Karibuni sana, na kama hujasubscribe hakikisha ya kwamba una subscribe, alafu uweze kuwa mtu ambaye anapata mafundisho yetu punde tu tunapo-upload. Mungu awabariki sana. Hebu tumsikilize.
Siku Yesu amezaliwa, ambao leo tunaita sikukuu ya Noeli au Christmas. Christmas ya kwanza ilisherehekewa na malaika pamoja na wachungaji.
Nafikiri umemsikiliza, anasema Krismasi ya kwanza ilisherekewa na malaika na wachungaji. Krismasi ya kwanza ilisherekewa na malaika na wachungaji. Uongo. Uongo. Hiyo ni uongo mkubwa, hakuna kitu kama hiyo. Krismasi ya kwanza ilisherekewa na akina nani? Kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa historia. Ambatana nami nikufundishe. MWANKEMWA, wacha uongo. Sijui mbona unatetea uongo, hautetei Biblia. Historia hii ya Krismasi ilianza kitambo, hata kabla Yesu hajazaliwa. Watu walikuwa wanamfanyia Tamuzi ibada, na Tamuzi huyu alizaliwa 25 December. Hiyo yote msikilizaji wangu utapata kwenye hii kitabu. Alizaliwa, na pia Biblia inasema wanawake walikuwa wanamulilia Tamuzi, walikuwa wanamulilia Tamuzi katika Ezekieli 8. Ezekieli 8 mstari wake ni wa 12. Pia tena utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimulilia Tamuzi. Walikuwa wanamulilia Tamuzi wanawake. Kwa hivyo ibada hiyo haijaanza sasa hivi, ilianza kitambo, ilianza kitambo. Si ati wa kwanza kusherekea ni malaika na wachungaji. Hakuna kitu kama hiyo. Hawa hawakuwa wa kwanza, hapana, hapana.
Kwenye kitabu hiki cha historia tutaweza kusoma ukurasa wake ni wa 17. Angalia. Alafu tunakuja kwa hiyo andiko yenye umeisoma tuweze kuliona kama hapo tutapata Disemba tarehe 25. Angalia. Angalia vile inakwambia. Ukurasa wake ni wa 17 katika kitabu cha The Origin and Festival of Christian. Inasema when you check on almost all calendar. Wakati unaangalia katika kalenda zote, inasema December 25 is marked as the birth of Jesus. Anasema tarehe 25 Disemba imenukuliwa ama imewekwa alama kama siku ya kuzaliwa kwa Kristo. However, it is well known that he was not born on that day. Na anasema inaeleweka vizuri ya kwamba Yesu hakuzaliwa katika siku hiyo. Kwa hivyo Kristo hakuzaliwa hiyo siku tarehe 25. Alafu inasema the word Christmas is formed out of two words. Neno Christmas imetengenezwa kwa maneno mawili. Inasema Christ, which means the anointed one. Christ anamaanisha mti wa mafuta, Masihi. Alafu Mass, which means pagan prayer. It really astonishing to find a pagan practice being associated with the name of Christ. Anasema Mass ni sherehe ya kipagani. Alafu chini yake anasema ni cha kushangaza sana, jina la Kristo limeunganishwa na sherehe ya kipagani. Is associated, yani zimeshirikiana na Wakristo nao wakakubali, wakaanza kusherehekea. Uongo mkubwa katika imani. Na huyu mwanamke ndiye alileta hizo. Huyu mwanamke ndio chanzo. Kwa unafikiria watalewa aje? Lazima walewe mafundisho yake. Na huyu mwanamke ako na jina kwenye kipaji cha uso wake la siri, sio jina la kujulikana. Babeli yake si ya kujulikana. Limejificha katika mambo ya ibada, mambo ya imani. Tunaendelea, tusome ukurasa wake ni wa 18. Angalia vile nasema. Inaendelea kusema, for many centuries paganism has been celebrating the birth of gods. Inasema kwa miaka mingi, kwa karne nyingi wapagani wamekuwa wakisherekea kuzaliwa kwa miungu yao. The sun on December 25. Na hii ni siku ya tarehe 25 Disemba ambayo walikuwa wakisherekea. Kumbe mungu yao, miungu ya wapagani walikuwa wanasherekea 25 December. Call it a 12 month ambayo inajulikana, ambayo pia ni mwezi wa 12. The god has got different name in various nations. Na alafu anasema pia miungu hao wamepata majina tofauti katika mataifa mbalimbali. Katika mataifa tofauti tofauti wamepewa majina au miungu ambao walikuwa wanasherehekea Disemba 25, miungu wa kipagani. Kwa hivyo hii ni ibada ilianza kitambo. Alafu inakwambia chini yake Rome, mungu ambaye alikuwa akisherekewa katika ibada, katika mungu ambaye alikuwa akisherekewa katika December 25 December. Inasema katika nchi ya Kiroma they used to call him Sol. Sol ama Mithra Jupiter. Mithra Jupiter ndio walikuwa wanamwabudu na walikuwa wanasherekea tarehe 25. Huyo ni mungu wa Kirumi. Babylon, they call him Nimrod or Tammuz, son of sun god. Katika Babeli, na hii ni Babeli ya kwanza ambayo inapatikana katika Genesis 9:11. Angalia. Katika Babeli aliitwa Nimrod ama Tamuzi, mwana wa jua. Mwana wa jua, maana Tamuzi baba yake alikufa na mama yake baba yake alipokufa mama yake hakuwa na mimba. Lakini huyu mwanamke akafanya ukahaba akapata mtoto. Walipomjia akawaambia, kwani hamjui ya kwamba mume wangu hajakufa? Alipokufa alienda kwa miale ako hai, na miale ilinimulika nikapata mtoto. Kwa hivyo huyo mtoto Tamuzi akaitwa the son of sun. The son of sun. Yaani anaitwa mwana wa jua. Maana miale, alisema miale ilitoka kule kanipa mimba. Kwa hivyo ibada hii ikawa inaendelea, na alizaliwa tarehe 25 Disemba, Tamuz. Alafu katika Greece they used to call him Horus. Katika Greece walikuwa na mungu wao ambaye pia alisherekewa siku hiyo, aliitwa Horus, tarehe 25 Disemba. Kisha katika Egypt They used to call him Osiris. Katika Egypt, Osiris alikuwa akisherekewa Disemba pia tarehe 25 Disemba. Alafu inasema the birthdays of these gods were celebrated in 12 month December 25. Pia unaweza ukaipata katika kitabu ambacho kimeandikwa kitabu ambacho ni Read Man and His God. Kuna kitabu kinaitwa Read Man and His Gods, kwa ukurasa wake wa 201. 201 utapata hiyo historia. In Babylon, the birthday of Tammuz were celebrated on this day with a lot of joy and feast over drinking and many others. All these were transferred to birthday of Jesus. Umeona anasema nini? In Babylon, the birthday of Tammuz were celebrated on this day with a lot of joy and feast over drinking and many others. All these were transferred to the birth of Jesus. Kwa hivyo hizi sherehe za miungu yote baada ya wapagani kuingiana na kanisa mwaka wa 321 AD, 321 AD Konstantino alipoingia, pia wapagani wakapata nafasi ya kuingia, maana wapagani walizoea kuchonga masanamu makubwa makubwa. Wakasema hatuwezi tukaacha ibada yetu, wakaanza kuchonga tusanamu tudogo twa kuvaa kwa shingo, wakaanza kuchonga tusanamu twingine wakiweka kwa manyumba zao za ibada. Wakaingia wakaanza kuangusha kanisa la Mungu. Pia wakasema siku hizi za miungu yetu wacha tumpatie sasa Kristo. Walimpatia Kristo, si ati yeye alizaliwa tarehe 25. Hakuna, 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 hakuna. Alafu inasema in Babylon birthday of Tammuz were celebrated on this day with a lot of joy. Siku hiyo, na ni kweli ilikuwa ikisherekewa. Tukisoma kitabu ni cha, angalia katika Yeremia 7 mstari wake ni wa 16 inasema, angalia hiyo siku ilikuweko, si ati ni siku imeanza na malaika na wachungaji wakati Yesu anazaliwa, pana. Angalia mstari wake ni wa 17 inasema, je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao wawasha moto na wanawake ukanda unga ili kumfanyizia mikate malikia wa mbinguni na kumimiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Kwa hivyo Mungu alipiga marufuku ibada hiyo. Anamwambia Ezekieli, umeona vile hawa wanafanya? Watoto wanaokota kuni, lakini kipindi hiki wazazi ndio wanatayarisha gasi, wananunua majiko, wanatayarisha makaa. Zama zile walikuwa wanaokota kuni, kisha wamama wanakanda unga. Kuna sherehe inaandaliwa, unga ya chapo, na ni kitu inafanyika kwenye Krismasi mpaka ya leo, mpaka leo. Kwa hivyo ni ibada ambayo ilianza kitambo. Tena Mungu anasema wapate kumfanyizia malikia wa mbinguni, malikia wa mbinguni, the Semiramis, the wife of Nimrod, malikia wa mbinguni. Lakini Mungu anasema ili wapate kunikasirisha mimi. Kwa hivyo ibada hii ilianza kitambo na Mungu apendezwi naye, ya 25 December. Angalia pia tusome hapa kwenye kitabu cha historia ukurasa wake wa 21. Angalia vile inasema, angalia. In the 5th century, katika karne tano zilizopita, the festival of celebrating the birth of Jesus on December 25, katika sherehe ambayo inasherekewa December 25, inasema was adopted from paganism into church with intention to attract paganism to Christian. Angalia, wanasema waliweza kuadopt hiyo sherehe iliweza kuadoptiwa sherehe ya 25 December, ama kando na adoption ya masanamu walioingiza ndani ya hekalu ya Mungu, kwa kanisa ya Mungu, pia waliingia na sherehe. Alafu inasema it was adopted to attract the paganism, ili kuwafurahisha wapagani. Kwa hivyo unaona, kwa hivyo si ati ilikuwa ni siku ya Yesu ati malaika, hapana, wacha uongo MWANKEMWA, hapana. Katika hiyo Yeremia pia hiyo siku iko na historia mara mbili. Historia ya kwanza ni sherehe ya Nimrod. Wanamfanyizia Nimrod sherehe na mama yake Malkia wa mbinguni. Historia ya pili, maana ilikuwa ni tabia ya hao watu. Katika hiyo sherehe Ilipokuwa imefika sherehe hiyo ya tarehe 25 Disemba, pia mfalme alitoa jamaa mmoja gerezani. Na alimtoa siku gani? Angalia Yeremia 52:31, kitabu cha Yeremia nasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamisha kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya vitu vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadilisha mavazi yake ya gereza, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Nini ilifanyika? Mfungwa alitolewa gerezani. Ilipofika hiyo siku, hapo nyuma kabla atolewe, walikuwa wanasherehekea Tamuzi. Walikuwa wanasherehekea Tamuzi na Malkia wa mbinguni. Kwa hivyo katika ilipofikia hii siku, mfalme akasema, wacha siku hii kwa sababu ni siku ya sherehe ya Tamuzi, wacha leo nimtoe mfungwa gerezani, pia naye haweze kusherekea. Wakala chakula, wakambadilishia mavazi, akanena naye maneno mazuri. Mambo matatu: alimbadilisha mavazi, akala chakula na akanena naye maneno mazuri. Ndio naona hiyo siku hata wa leo watu wanasema Merry Christmas and Happy New Year. Wananena maneno mazuri, maneno mazuri, lakini Mungu anasema wanafanya hiyo yote ili kunichukiza. Mfalme alinena naye maneno mazuri, akabadilisha mavazi. Hata leo watoto wanabadilishiwa mavazi, wamebadilishiwa mavazi, hatari, wanabadilishiwa mavazi, wanabadilishiwa mavazi. Kwani wakati Yesu anazaliwa, nani alibadilisha mavazi? Nani alibadilisha mavazi? Nani? Nani alibadilisha mavazi? Wale mamajuzi walikuja wakabadilisha mavazi hapo walipomwona Yesu, wakaanza sherehe, hakuna. Sasa wacha twende kwa hiyo kitabu. Unajua walikuwa wamesoma Luka 2 mstari wake ni wa 8.
Nasoma katika Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Luka, Luka sura ya 2, tutasoma mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Na unasema, na katika nchi ile ile walikuwa kwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe wa amani kwa watu aliowaridhia. Tayari hapa malaika wanasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo siku Yesu alipozaliwa kulikuwa na amani na malaika wanaishuhudia hapa. Kwa hiyo Christmas ya kwanza ilisherehekewa baina ya malaika na wachungaji.
Luka 2 mstari wake ni wa 8 inasema hivi, na watu wawe makini. Angalia, angalia, angalia. Hakuna tarehe 25 kwa Biblia, hakuna. Angalia mstari wake wa 8 inasema, na katika nchi ile walikuwekwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu ya usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa, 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 amezaliwa Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Na hii ndiyo ishara kwenu mtakayokuta mtoto mchanga amevikwa mavazi ya kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingu wa jeshi la mbinguni, wakamsifu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kama kwa watu aliyowaridhia. Kwa hivyo ni nani walisherekea Kristo akizaliwa kwenye hiyo kitabu? Ni malaika mbinguni, wakasema na ahimidiwe Mungu wa mbinguni. Watu wengine hawakuwa na habari.
ya kwamba amezaliwa. Kwa hivyo hata hawakusherekea, na nyinyi ndio mnataka kusherekea. Watu walikuwa katika sensa, wanafanyiwa mahesabu, kuhesabiwa. Hata wajui kama Mariam ako na mimba, hawana habari, hawana habari, hawana habari. Mariam anahangaika nje, anatafuta mahali pa kuzalia mtoto, alafu baadaye akapelekwa kwa hori la ng'ombe akazaa. Leo nyinyi mnasherekea, mlitoa wapi? Wakati Kristo anazaliwa hakuna mtu alisherekea. Watu walikuwa kwa shughuli zao. Watu walikuwa kwa shughuli zao na hakuna mtu alijua siku yenye Kristo alizaliwa. Leo MWANKEMWA anasema tarehe 25 Disemba. Hiyo ni siku ya kipagani. Wacha na mafundisho ya wapagani. Wacha kuaminisha watu mafundisho ya kipagani. Kristo kama siku yake kuzaliwa ingejulikana, haki ya Mungu angeuawa. Angeuawa. Ndio maana Mungu alificha kuanzia kuzaliwa kwake. Ndio unaona ukisoma Mathayo 2 kuendelea, malaika anamjia Yusufu anamwambia sasa ondoka na mwanao, toka. Kwa hivyo maisha ya Yesu ilikuwa ni ya kujificha ficha akizaliwa. Maana na alipozaliwa Mfalme Herode alituma watu wapeleka habari ili wamrejeshee habari, lakini malaika akaongoza wala malaika akasema, wewe nyinyi geuzeni njia msirudi huko. Mfalme alipojua ya kwamba amedhihakiwa, aliwachinja watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini. Sasa kama angejua hiyo siku, kama angejua. Kwa hivyo Biblia haijataja tarehe 25 Disemba kwenye hiyo Luka yenye umetoa, hakuna. Wala Mathayo haijataja, maana siku hiyo imebaki siri. Watafunuliwa wale watakaoenda mbinguni. Wale washindi ndio wataenda wamuulize Bwana, wewe ulizaliwa lini ulipovaa mwili wa mwanadamu? Lakini saa hiyo ni siri ya Mungu. Wala hakuna nabii aliyetabiri ya kwamba atazaliwa tarehe 25. Kama kunayo, naomba nitolewe andiko. Sasa nyinyi mlijuaje amezaliwa tarehe 25 Disemba? Kama sio kuweka akili zenu, eh? Katika historia inaweka vizuri siku ya tarehe 25 ilikuweko tangu awali, ilikuwa ikisherekewa. Baadaye ikaadoptiwa, ikaingizwa kwa ulimwengu wa Kikristo, wakasema ni ya Yesu, wakambandikizia Yesu. Nyinyi mulitoa wapi hiyo siku mkisema ni ya Yesu? Mulitoa wapi? Na malaika hawajasema kwa Biblia, wala mfalme Nimrodi hakujua, wala mamajuzi wenyewe waliporudi hawakuwa na habari ni siku gani. Alafu kitu ya pili, zawadi. Wanawake wale mamajusi walitoa zawadi wakampa Yesu. Leo mnasema ni siku ya Yesu, mnatoa zawadi, mnapatia maboyfriend, mnapatia mama zenu badala ya kupelekea Yesu aliyezaliwa. Mnapelekea masweet lover, mnapelekea mashuga daddy, mnapelekea ma chick side. Ni siku ya uovu tu, uasharati tu, watu wanalewa, pombe zinauzwa hiyo siku. Alafu mnasema ni siku ya Yesu. Mnasema ni siku ya Yesu. Watu wanaenda misa asubuhi, jioni wanarudi kwa nyumba, wanaendelea na shughuli zao. Mnasema ni siku ya Yesu. Hakuna. Kama kweli ingekuwa ni siku ya Yesu, zawadi zinafaa zipeane kwake. Kwa hivyo hiyo sio siku ya Yesu. Na sijui jambo lingine la pili, kwani Yesu anazaliwa kila mwaka? Kila mwaka ati baby Jesus, baby, kwani hakuwangi? Yesu alishapita stage ya utoto. Saa hii ni mtu mzima na ako mbinguni. Na ako mbinguni, na hakuna mahali Kristo alisema msherekee siku yangu ya kuzaliwa. Hakuna. Kama kunayo andiko tupatie. Naomba andiko nipewe. Kama kunayo andiko inasema ya kwamba Kristo amecommand we have to celebrate his birthday. Hakuna. Maandiko yanasema nini? Ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Ndio naona naye Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 27:26, anawaambia wanafunzi wake, sitakula tena mzao wa mzabibu huu hata wakati nitakapo kuwa nanyi katika ulimwengu mpya. Kwa hivyo alipokuwa anakula Pasaka akawaambia, fanyeni hivyo, kuleni hivi kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kukumbuka mwili wangu na kifo changu, maana nimetolewa kama Pasaka. Kwa hivyo Pasaka peke yake ndio Kristo alisema tukule. Siku ya kuzaliwa haina maana, haina maana. Na hakuna mahali amesema tusherekee. Mnasherekea siku ya Tamuzi, sio siku ya Yesu, maana Yesu haja command any part ya kuweza kusherekea. Haja command tusherekee, haja command. Lakini kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu ambao umechukua mapokeo ya wanadamu, ndiposa tunashuhudia mambo kama haya. Lakini Mungu atusaidie tuelewe ukweli wa maneno, tusijiingize kwa ibada ya kumchukiza Mungu kama vile Mungu alilalamika kwenye kitabu cha Yeremia.
Akasema wanamfanyizia malkia wa mbinguni ili wapate kunichukiza mimi. Tunafaa tujilinde, tuangalie kile tunachokifanya. Je, kimeandikwa wapi? Imeandikwa wapi ili tuweze kufanya kitu ambacho hakitamchukiza Mungu. Mungu awabariki sana, tupatane kwenye presentation nyingine. Muwe na wakati mwema na amini ya kwamba tunaendelea kujifundisha mengi, na muwe na wakati mwema.